Bwana, tumeona jana Simba imeibuka na ushindi wa magoli 5-2 dhidi ya Kagera Sugar. Elie Mpanzu amekiwasha ndani ya dimba la Kaitaba. Wanankurukumbi walishuhudia shughuli yake. Wewe ulivyoshuhudia mchezo, Elie Mpanzu umemuonaje?
Yule jamaa ni yani naweza kusema ni mtu mwingine kwa sababu ana uwezo mkubwa sana yule jamaa. Na ndio maana Simba walikubali kumsajili, wakakaa naye zaidi ya miezi 3 kutoka wamemsajili. Hajacheza, lakini wamelizika wamlipe mshahara, usafiri, maradhi, kila kitu kwa miezi 3. Ndio jana anaingia uwanjani kwa dakika 58 ili aonyeshe kipaji chake kwa Tanzania kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo pale Simba amelamba dume kumpata Elie Mpanzu. Na maana Simba alikuwa analia naye sana yule mchezaji. Pale Simba kuna kazi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna watu watapata kadi nyekundu wengi tu, kadi za njano nyingi zipo Benjamin Mkapa.
Akina nani watapata kadi nyekundu?
Utopolo anapata shida sana. Ule uchochoro wao pale nyuma, ule utopolo. Kuna uchochoro mwingi pale nyuma. Leo hiyo cha utopolo mpaka hadi sasa wana magoli zaidi, yani wana magoli mengi ya kufungwa pale ndani. Yani uchochoro, yani bebeki zao ziko vizuri. Kwa hiyo jamaa atasababisha kadi nyingi kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Uniambia kwamba Elie Mpanzu ndio suluhisho la ushambuliaji ndani ya klabu ya Simba.
Yani ameongeza chachu. Yani Ateba ameongezewa mtu, Kibu Dennis kaongezewa mtu, na ni Hau akaongezewa mtu. Yani pale Simba inazidi kuzaliwa upya kila siku. Hata ukiangalia mechi iliyopita na mechi ya jana, hata kikosi alichopanga Mwalimu Fadlu tofauti. Huwezi kujua nani na nani nani nani. Lakini jana kabisa kikosi na boli umeelewa ilivyotembea.
Hivi karibuni tulisikia maneno kuhusiana na mchezaji wenu Fabrice Luamba Ngoma kwamba mtamuondoa dirisha hili dogo la usajili, lakini tumeona jana ametupia, amecheza mpira mkubwa sana. Je, kuna haja tena kumuondoa bwana Fabrice Luamba Ngoma?
Kwanza sasa hivi ndio kapteni msaidizi. Baada ya Shabalala ndio kapteni msaidizi yeye Ngoma. Kwa hiyo Simba tutegemee kumwacha Ngoma. Ngoma ni mtu ambaye yani ni mchezaji kiongozi kwenye klabu. Alafu mchezaji mkubwa Afrika. Nani mjua Ngoma Afrika? Kacheza timu kubwa, kacheza fainali za Afrika zaidi ya 2 akiwa Raja, akiwa Raniu, Raja Casablanca. Kwa hiyo mchezaji mkubwa, hatuwezi kumwacha, tutakuwa naye kama kuna makosa mchezaji hapo. Wachezaji wengi kuna makosa ya kibinadamu. Huwezi kumtupa mchezaji sababu ana makosa. Binadamu kaumbiwa makosa. Kwa hiyo Ngoma ana makosa ya kibinadamu, lakini bado mchezaji mkubwa tunamtegemea na atakuwa Simba na atabaki Simba.
Tukimzungumzia Jean Charles Ahoua, alimbwa sana wakati anaingia ndani ya kikosi cha Simba, lakini hivi karibuni alitupiwa lawama kwamba hachezi vile ambavyo anacheza, lakini jana amepiga free kick, ametengeneza goli la pili. Alichezea madhambi mwenyewe na akapiga goli moja kwa moja. Unakionaje kiwango chake kwa siku ya jana?
Kwenye Afrika Mashariki na Kati hakuna kiwango bora kama cha Ahoua. Ahoua namba 10 bora, anacheza mpira mkubwa, na Ahoua mpaka leo unavyoongea amehusika kwenye magoli 13 mpaka leo. Ana assist 7, ana magoli 6. Huyo mtu unamuonaje? Nani mwenye uwezo huo alifika rekodi hiyo? Ana goli 6, ana assist 7. Ina maana amehusika magoli 13. Huyu mchezaji mkubwa sana, ana uwezo mkubwa na bado ligi haijaisha. Kwa kuna mechi ya 13. Unategemea atakuwa na magoli mangapi Ahoua?
Unataka kuniambia kwamba Jean Charles Ahoua anaweza kawa MVP msimu huu?
Kama kwao tulipomchukua alikuwa MVP kuja Tanzania, na Tanzania pia atakuwa MVP kwa sababu tayari kuna watu wa kumlisha wapo. Huku kuna Elie Mpanzu, kuna kina Kibu Dennis, kuna kina Ateba, yani bado pale tunategemea atapata magoli mengi ya magoli ya faulo, magoli ya moja kwa moja, magoli ya penalty, yani tuna asilimia kubwa kupata magoli mengi bwana Charles Ahoua.
Tumemwona jana Seka Life kuliko goli, Steven Desse Mukwala akitupia kamba mbili jana dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Kiwango chake umekionaje?
Pale sasa pale hajaenda kuombewa kwa Mwamposa. Akiombewa kwa Mwamposa yule atapiga magoli mengi yale wa sio karefu. Yaani pale hajaombewa bado kwa Mwamposa. Sasa ngoja akaombewe na yeye, afu uje kuniambia mvua ya magoli.
Ina maana Dube kuombewa kwake ndio kaanza kufunga magoli, nyinyi kuna wapa sasa ninyi mtaka mpeleke wachezaji wenu akaombewe.
Sisi hapa tunaenda kuongeza. Kila mchezaji pale Simba na magoli. Ateba na goli 5. Toka ameombewa Ateba alishaka kwa goli 3. Haina kuombewa maombelezi ya kawaida tu ya kibinadamu, ya kimwili. Sio ameenda kuombewa Ateba ili apate kushinda. Hapana. Ushindi kashashinda magoli 3, alivyoombewa akapata magoli 2, ana goli 5. Kwa hiyo Dube kaenda kuombewa alikuwa afungi. Klabu ya Yanga sema tukamuombeeni labda ana mapepo, labda Azam amemletea mapepo, labda Azam amembania. Bali wakaenda kumuombea kwa Mwamposa na nani yule ili afunguke miguu ile ili ashinde. Na kweli jana juzi ameshinda, tumemuona. Tuangalie mechi ya leo na inayokuja. Atashinda au upepo tu ulipita wa kisulisuli?
Turudi sasa kuiangalia Simba kama Simba chini ya kocha Davis Fadlu. Tumesikia kwamba dirisha dogo hili mnashusha vyuma. Labda vyuma vipi ambavyo natamani Simba waviongeze pale Ili kuboresha zaidi kikosi chenu kuelekea kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, lakini vile vile ligi kuu.
Kwanza sisi tunahitaji ubingwa wa shirikisho, hilo la kwanza. Kwa hiyo kama tunahitaji ubingwa wa shirikisho lazima tuweke watu wenye uwezo mkubwa, sio kutesti, hatutesti. Ndio maana mwenyewe umeona Elie Mpanzu hatujamtesti. Jana mchezo dakika 58, kiwango chake umekiona na kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunategemea wachezaji watakaokuja pale wenye viwango vikubwa. Tetesi kama unavyosikia, kuna kama kina Faisal, unasikia tetesi hizo. Kuna kina Kivumbi Kirumbi, unasikia tetesi hizo. Kuna kina Soa, unasikia tetesi hizo. Kwa hiyo Simba, Mheshimiwa Rais wa klabu anakuambia anataka ubingwa wa shirikisho, anahitaji ubingwa wa ligi mwaka huu. Na maana unakuta mtu anapigwa 5, usisikie mtu akapigwa 8 au 10. Sio ukashangaa kwa timu hii inayokuja. Huku Elie Mpanzu, huku Kibu Dennis, hapa Ateba, huku Ahoua. Wewe unategemea nini hapo kama sio mtu kupigwa 10? Subiri uone sasa hapo.
Yanga wanasema wamerudi tena kwenye ubora wao, wanakuja kwa nguvu, wanataka kikombe chao wakiingize tena kabatini mara ya 4 mfululizo. Ili jambo nyinyi haliwapa wasiwasi?
Hata pressure. Sababu Yanga tumewaambia asilimia kubwa Yanga wanavyotumia Yanga. Kwanza anatumia marefali. La pili Yanga anatumia uchawi. La tatu sindano sindano. Bila hivyo Yanga hawafanyi chochote. Sisi tunawaambia sasa. Tunatumia subiri.
Hayo ya sindano sindano, ushahidi unao?
Sisi tunawaambia. Sisi tunawaambia sasa.
Ushahidi unao sindano sindano hayo?
Wewe unaona TV kamera za Azam zile. Kwani wamema uwanja wa Azam? Wamema uwanja wa Azam kwa sababu wamegutukiwa. Wanatumia sindano, wanatumia uchawi, wanatumia nini? Wanatumia marefali. Wakama uwanja wa Azam wanakuja kwenye geto letu pale KMC. Tumewakaribisha vizuri tu, hatukatai. Wamepata ushindi wa goli zao 2 zile, tumewakaribisha goli 3 zile, tumewakaribisha. Lakini cha moto atakipata pale uwanja wa KMC. Na watahama uwanja ule, watafuta uwanja mwingine.
Wao wanasema nyinyi mtakimbia uwanja wa KMC maana mmefuatwa nyie. Wanasema mai tumemfuata mai wetu.
Basi nakwambia hivi, wao wanasema mfuata mai. Kama mfuata mai waliokuona pale mai au mai wao watakuja kuona uwanja wa KMC. Salamu tumetoa jana, tumepiga mtu 5. Zile salamu tumelipa. Sisi Yanga itupiga 5-2, nakumbuka eh? Jana tumepiga mtu 5-2.
Mmelipaja kati nyinyi mmepigwa jana goli 2 nyinyi.
Tumeanza. Sisi tumeanza 5-2.
Mmepigwa jana 2 jana.
Narudia tena. Yanga itufunga 5-2. Sawa, wakaziandika kwenye mabango 5-2, 5-1, ameandika zote. Sisi jana tumepiga mtu 5-2. Sawa, yes. Hizi zile ni salamu 5-2. Sasa lisha dogo liishe li mwezi wa kwanza tunakuja kuonana. Afu huyo Yanga huyo Topolo na beki zake mbovu zile utakuja kuniambia.
Unataka kuniambia kwamba Elie Mpanzu amewapagawisha sana na Simba?
Yaani Elie Mpanzu ni kitu kingine. Hilo taifa lenyewe linahitaji Elie Mpanzu. Yaani pale shughuli imekwisha. Tumemaliza kazi pale.
Au gari la mkaa.
Nakwambia shughuli imeisha pale. Hiyo tokeo la mkaka katika shughuli imeisha. Ule moto ulioona jana utakuja mara mbili.
Unaona hata Joshua Mutale alipoingia aliingia kwa mbwembwe sana, anachukua mpira na dribble, anapiga chenga, lakini mwisho wa siku kama tunavyosikia kwamba mnataka kumtoa kwa mkopo, lakini Elie Mpanzu jana tumeona anatikisa, lakini hatujui mechi zijazo atachezaje.
Ile mashine cha nayo haina mechi zijazo. Kwanza yule Elie Mpanzu aombewi, kashaombewa toka kwao, miti kashakula toka kwao, na mtaji mkubwa na uwezo mkubwa, tegemea mazuri tu. Simba tegemea ubingwa tu wa ligi, tutegemee shirikisho, tunaingia finali. Hakuna kingine sisi kwetu.
Finali gani mnaingia?
Shirikisho. Tuna uhakika. Kwa sasa hivi tuna pointi 6. Wa kwanza 6, wa pili 6, wa tatu 6. Tuna pointi hizo. Wa mwisho wa pointi 0. Sawa eh? Tunapokuja tunamgonga mtu kwao, tunakuwa pointi 9. Wakija kwetu tunapiga mtu tunakuwa pointi 12. Tushaingia wapi? Robo finali. Tunamtafuta mtu huko robo finali. Akiusa mtu anapigwa 3-4, 3-4 finali.
Bwana, mnataka kuchukua bingwa Afrika kweli?
Yaani tuna asilimia 95 kuchukua bingwa Afrika. Utake usitake. Kwa kikosi kile pale, na bado hakijaongezewa nguvu pale. Mtu mmoja ameingia jana umeona vile. Sasa tunaongeza nguvu ya watu watatu. Unajua kuniambia pale.
Leo Yanga anapata?
Leo Yanga kuna kazi kubwa Yanga leo. Chupu chupu draw. Leo Yanga chupu chupu draw. Mimi ndio kukwambia leo.
Anapata sana?
Mpira saa 10. Mpira saa 10. Leo chupu chupu Yanga draw. Mpira saa 10 unajua kuniambia. Chupu chupu draw.
Bwana, shukrani sana.
Asante.